ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Na kuna eneo tengwa la kijiji linaitwa Mkondoni. Sasa mkutano wa leo jukumu lake kubwa kabisa ni kuomba idhini kwenu nyewe wananchi kwamba tupunguze maeneo yaliyokuwa yametengwa kila upande, lakini tuanze kwanza specific hili moja. Tukipunguza hayo maeneo, wenzetu wapate maeneo ya kuzalishia kwa kufuata utaratibu. Baada ya hapo, vilinge vilinge na hizi kesi zote mahakamani, kwa sababu wenzetu dhamira yao ni maeneo ya kuzalishia hamna, zitakuwa zimekoma na ndipo tulikuwa tumeishia. Sasa mkutano kwenu nyie wananchi, tunaomba ridhaa kama mlivyotenga haya maeneo, tupunguze pia haya maeneo, kwa sababu huwezi kuwa na maeneo ambayo huyatumii. Ni kweli ardhi sasa hizi ina thamani kubwa, ni kweli ardhi sasa hizi ni keki, na ni kweli ardhi sasa hizi hutakiwi kuifanyia maamuzi vile unavyoona wewe. Shirikisha watu, chukua michango ya kwao, mwisho wa siku fikeni tamati. Kwa hiyo dhamira ya sisi leo na dhamira ya mkutano wa leo ni hiyo. Kwa hiyo baada ya kukamilisha agenda, nafikiri tukaribishe sasa mawazo kutoka kwenu kwenye hii ruhusa ya kupunguza maeneo. Maanake tukipata ruhusa ikitokea, tafsiri yake utaanza mchakato sasa wa vikao vya kamati, vikao vya serikali vya kuona namna gani maeneo yatapunguzwa.
Mwishoni mkurugenzi alituuliza sisi wananchi kusema tukitengua neno Igaba, Mauli na Ilevero, wananchi mpo tayari mgogoro uweze kuisha? Wananchi walisema tuko tayari. Mkurugenzi alirudi kwa wewe mwenyekiti wa kijiji akakuuliza, mwenyekiti wa kijiji, utafanya fanyaje juu ya hili swala? Mwenyekiti wa kijiji akasema nitaitisha mkutano wa kutengua Mauli isiitwe Igaba, Ilevero isiitwe Igaba. Mkurugenzi akakuuliza mwenyekiti, ni lini utaifanya hii shughuli ya kutengua Mauli isiitwe Igaba? Mwenyekiti akajibu akasema mwezi wa 7. Mkurugenzi akarudia tena awamu ya pili, nataka nijue ni lini utakuwa umetekeleza hili la kutengua Mauli isiitwe Igaba, Ilevero isiitwe Igaba, ni lini? Mwenyekiti akasema wa 7 nitakuwa nimetekeleza. Sasa leo nashangaa hapa mwenyekiti anatuambia kupunguza maeneo. Unaenda kupunguza kwenye mashamba ya nani? Na mashamba ya nani? Na rasilimali za watu sio za kijiji. Mashamba ni ya watu. Rasilimali zilizomo mule ni za watu sio za kijiji. Unaposema unaenda kupunguza, unaenda kupunguza kwenye shamba la nani? Na rasilimali za watu husemei kwenye mkutano hapa. Na sijawahi kuona hata siku moja ukiongelea rasilimali za watu mnazoteketeza na moto kila siku. Mnachoma moto.
Hoja ni kwamba tuitenge yale maeneo, kama ni kweli kama mnavyosema, tuitenge yale maeneo kwa ajili ya hifadhi, yaani yahifadhiwe kwa ajili ya matumizi yajayo kwa ajili ya umma. Sasa tukienda kugawana, hoja ya kwanza itatumika, maanake tunaifuta ile hoja ya kwanza ya kutenga maeneo kwa ajili ya matumizi ya umma, tunaanza kugawana au tunapunguza. Sasa shida itakuwa imeisha. Hamna. Mimi nifikiri kwanza tutekeleze yale ambayo yanatakiwa na wengine alishauri mkurugenzi, mnavyosikia kwamba Ilevero, Mauli na Igaba vijitegemee kwake. Halafu tukishaamua hivi, tukishafanya hivi, maana tukishafanya hivi tutakuja wengine. Sasa inaonekana sasa hivi hatutaki kukubaliana kwamba tuvitenganishe hivi vitu, kitu kimoja kilicho Igaba tutenganishe hiyo vitu vitatu. Kitu nilikuwa tunakifanya, halafu ndio tuingie kwenye.
Yaani hapo kinachopinzana hapa, mtu unapotamka kwamba mtaenda kwa nani, mtapunguza eneo. Watu walitaka wajue kutoka kwenye kikao hiki, kwenye mkutano huu kwamba ni eneo gani litakaloenda kupunguzwa au litakaloenda kuweka mpaka. Wakilijua kwamba hata mnapoondoka hapa wasiolijua hilo eneo la mpaka wakalijue, ndio ninachokiona mimi kwa mtazamo wangu. Maana inaonekana watu wa Ilevero na Mauli ni wengi na ndio wenye lalamiko. Ndio maana naona hapa mtu anashindwa kukubali kwamba ndio fanyeni punguzo, lakini anaona tu nikisema ndio nikubali wakapunguza, watapunguza wapi? Au mpaka huu utaenda kuwa sehemu gani? Kwa sababu inaposemekana mpaka upo ni mtu ufungule. Hata mimi ni mzaliwa huko napajua.
Tunazunguka maelezo mengi sana. Na serikali ya kijiji nadhani imeendesha mjadala huu miaka mingi. Ina maana kwamba tukubali kwamba serikali ya kijiji imeshindwa kumaliza utata. Kinachotakiwa hivi sasa, serikali itulie hivi sasa, tuunde tume ifanye uchunguzi wa kina.
Eneo la huko mgogoro wa Ilebelo turudi na Mkondoa, tume turudishie mrejesho hapa kwenye mkutano ujao, tupewe majibu, kwa sababu inawezekana hapa tunazungumza maeneo ambayo wamezuia yasiendelee kutumika huko, kwa sababu kuna wavamizi na nini, wale yanaendelea kutumika. Sasa unajiuliza, yanaendelea kutumika kwa ridhaa ya nani? Wameruhusiwa na nani? Kama mkutano mkuu umebadilika kwamba yasiendelee kutumika, yanaendelea kutumika. Kwa hiyo tume irudishe mrejesho kwa mkutano ujao. Serikali ya kijiji imeshindwa kumaliza huu mgogoro kwa wakati, kwa sababu kama pelekani mahakamani na nini, hakuna mkutano mkuu unajadiliwa kwenye mkutano mkuu hiyo swala hilo la migogoro hiyo. Badala yake kwa anaendesha chini kwa chini, vikao vya ndani vya ndani tu, aidha wanaendesha kitongoji fulani cha Chaucha, ni kama kuna walalamikaji waliokuwa wengi, lakini sio ilikuwa shirikisho kwenye mkutano mkuu. Kwa hivi sasa ombi langu mimi, tukumbe punde tume ifanye uchunguzi, irudishe mrejesho kwenye mkutano ujao. Asante.
Kama kuna viongozi wa ngazi ya juu ambao walishauri serikali ya kijiji, pengine jambo mpaka likatoka mahakamani lili lifanyiwe suluhu ili watu mpate mwafaka, ni vizuri wakaambiwa kwamba mwafaka upo, kwa sababu sasa eneo lote sio la kijiji, ni mali ya wananchi, wanataka wananchi. Tumeshindwa kufika mwafaka, ili waje watu wanaojua sheria za ardhi, wanajua kutafsiri sheria ya ardhi, watusimamie, sio wanakaa vikao ndani wanaondoka. Hawana majibu, hapo wanasema mtafanya. Sheria za ardhi hatujazianzisha sisi, zipo kikanuni, kitaratibu, kwa kufuata katiba ya nchi, ndio? Ni vizuri wawepo, wakasaidiana, wanajua sheria, watajua sheria inasemaje, watasimama kutushauri. Mwenyekiti na mtendaji mnatoka, kwa sababu nyinyi mnashauri, pengine utamaduni mdogo zamani za dharau, lakini kama kwa kwenye sheria, anayejua sheria ya ardhi anaposhauri sheria ya ardhi inasema hivi, akashauri upande wa pili fanya hivi, nadhani kila mmoja ataelewa.
Mnaweza mkasema hiki kitatumika na wafugaji, hiki kitabaki akiba, hiki nguvu kazi imeongezeka, tunagawa mashamba. Ndio maana mkurugenzi na hata mkuu wa wilaya alifika akaona jambo hili jepesi, kwamba sasa kama kuna ardhi inayotumika na wafugaji ni vizuri ikaeleweka hiyo eneo la Igaba liwe kiasi gani, eneo linaloitwa la akiba libaki kwenye akiba itakuwa sehemu gani, na wapi sasa wananchi waombe ardhi kwa kutumia sheria namba 9 ya ardhi. Mwananchi aombe, ajadiliwe, apewe.
Naomba tu busara itumike, tuelekee serikali ichakate hilo na kamati za ardhi na nini, waalike wazee mbalimbali kila kitongoji, wakae washirikishe walalamikaji hawa, wakae meza moja kusudi wafanye maridhiano. Watakapoleta hapa wameshafanya maridhiano na walalamikaji ambao walipeleka kesi zao mahakamani. Kwa hiyo jambo linaloweza kuisha jamani. Mnataka ardhi achukue mkurugenzi wa halmashauri ya mji? Tuko tayari, tuko tayari, tutumie busara jamani.
Sasa niseme wananchi, swala hili leo halijapatikana, tutawaiteni tena, ila nashukuru kwa kutuagiza, kwa kutupa michango yenu ya mawazo, mmetutanua ubongo ni namna gani tunalichukua hili swala sasa kwenda kutatua. Tutashirikisha mawazo yenu na mawazo ya serikali ili nia tuweze kupata mwafaka wa hili jambo. Jambo linakaa miaka yote, watu wanashindwa sehemu za kuzalishia. Tunakutana sisi wenyewe, utafikiri wamekuja wachungaji wa wapi, sio wafugaji wanaokuja kufugia, wakati mtu mjomba binamu mwingine ameoa kwa mwenzie, alafu tunafanya vitu vya ajabu. Haileti afya. Wakifanya wanafanya ambayo tuko mjini hapa, kijiji kinachoenda kwa kasi, alafu tunashinda maendeleo. Kwa maneno haya niseme wajumbe wote wa serikali, mara baada ya kuahirisha mkutano tukutane ofisini. Mwenyekiti wa chama na wewe nitakualika kwa dakika chache.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.